Eneo letu tuliambiwa tunaishia kwenye miti hii, kama sisi eneo la shule linaanzia pale kurudi hivi. Sasa baadaye, baada ya kuleta hiyo ramani, tunaambiwa sasa kwamba huku tuko kwenye barabara, lakini hata hii miti ilipandwa siku za nyuma sana, kabla hata sisi hatujawa wenye viti. Tukiambiwa kwamba eneo letu linaanzia hapa, na ukiangalia hii miti unaona hata kule nyuma nako ilipandwa, kwamba at least kupanda tu kile kipande kinachoonekana kwamba tuanzie kupanda kama eneo la shule. Lakini hapo ndio wenzetu waliopita walisema kwamba pale ndio mpaka wetu tunapoishia.
Labda niulize kipi kilichotangulia kupanda miti na ramani, ni kipi kilichotangulia?
Yaani wakati tunaanza hapo ujenzi, kwanza neno la amani hatujai kulisikia. Kwa mimi, yaani kama kuna ramani hatujai kusikia. Kama kuna ramani.
Ngoja kwanza. Nyie mlianzaje kujenga shule hii ya Juhudi? Hamjapewa maelekezo, hamna ramani, hamna mwongozo. Kiongozi, mlianzaje kujenga bila mwongozo wowote?
Yaani shule
Na mnasema hamjawahi kusikia chochote cha mwongozo. Mbona mnashangaza?
hii ilianzishwa na wananchi kupitia wenye viti wenzetu ambao waliotangulia. Umeona? Walipokuwa wameanza wale wenzetu walikuwa wameanza, sasa mwenyekiti wa mtaa huu akatoa majengo mapya
Lini walivyoanza lini mwenyekiti?
2013.
20 kwa maana Disemba 2019 ndio nimeingia madarakani. Historia wapo. Nimemwambia mwenyekiti Paskali kwa maana ana awamu ya pili. Mimi ndo hivi jana au juzi na mwenyekiti mwenyewe. Kwa hiyo historia zaidi anayeifahamu ni mwenyekiti ambaye hayupo madarakani, Mama Mbinizi, ndiye anayejua hapa, sababu yeye ameenda vipindi vingi. Na shule kama mlivyoambiwa imejengwa muda. Sisi katika awamu yetu sisi wenye viti wapya pamoja na wenzetu wenyeji ndio mmeona hiyo na finishing.
Sawa.
Baadaye ndo yakajitokeza mwananchi mmoja anaitwa nani, Masanja,
Masanja mwananchi, ehe.
yeye alilalamika kwa nini hivyo viko kwenye barabara, akaandika barua kupitia ngazi zote, lakini sisi kama kata tulikuwa hatujui, sababu hakuna nakala yoyote kwa maana ya mtendaji. Mkuu wa mkoa alikuja baada ya kuona kuna tatizo, kwa sababu alikuwa anaandikiwa message siku hadi
Siku.
baadaye, akaamua akaitisha kikao cha dharura kama mlivyofanya leo. Wenye viti wote tulikuwepo, watendaji wote walikuwepo na walimu. Alipokuja mkuu wa mkoa, na nashukuru wakuu wa idara walikuwepo wote, kama mmoja wawili hakuwepo basi sina kumbukumbu vizuri. Alipokuja tukapita site kama ulivyofanya mkuu, twendeni kwenye eneo tukio. Tukaanza kule kuangalia beacon, tukamuonyesha. Tulipofika hapa na hiki choo wakati kipo, akasema hebu nionyesheni, kama mlivyoona kiongozi alivyokuwa anaonyesha, sababu ya awamu ya pili. Akasema mwisho pale kwenye mti, na huku ni sehemu ya mwisho ya barabara.
Kwenye mti ule.
Kwa hiyo ilionekana choo kiko. Akatuuliza mkuu wa mkoa, hebu tu katika hali ya kawaida kutoka pale mpaka hapa gari haiwezi kapita? Tukajibu wote, gari inafanyaje?
Napita.
Yaani sawa sawa ni kupindisha tu hiyo barabara. Kule itatoka imenyoka, hapa itafanyaje? Kwa sababu kuna eneo la choo limefanyaje? Kwa hiyo tulikubaliana na yeye. Masanja alikuwa anaandika kwa niaba ya wananchi, kumbe ni yeye peke yake. Akamwambia, ulikuwa wewe wakati choo kinachimbwa ulikuwa wapi?
Alikuwepo na yeye Masanja siku hiyo.
Tena Masanja yuko karibu tu hapo. Akajibu, siku nani lolote, nikajua ni serikali. Akasema hapana, wewe si mwananchi, ndio maana umelalamika.
Mwananchi?
Vitu vimefanyika, wewe hujatoa ushauri wowote, kwa sababu inawezekana viongozi wengine hawajui. Basi akamwambia sije ukarudia. Sije karudia.
Ndio, alikuwa mjumbe wale watano wa serikali za mitaa.
Akatoa maelekezo kwa wakuu wa idara. Nikisema wakuu wa idara nafikiri unaelewa, kuna mainjinia na walikuwepo.
Kwa hiyo anaelewa na anakaa hapa, ina maana hiki anaelewa vizuri.
Basi akaongea na wananchi wote pale pamoja na wazazi baada ya kutoka hapo, na alikuwa anamuuliza maswali wakiwepo wazazi wote au wananchi wa mtaa wa kata hiyo. Kwa hiyo sisi tulijua kabisa kwamba injinia au wale alitoa maelekezo kwao au sio? Wataweka utaratibu wa kitaalamu, na baada ya hapo sisi tunajua kabisa choo kipo na kitaendelea kuwepo, kwa sababu hakuna sehemu ambayo imeguswa ya mtu, aidha jengo la mtu au nani, bado ni serikali hiyo.
Hiyo hiyo.
Ndio point ya mkuu wa mkoa.
Sasa mnafikiri kwa nini hili jambo limejitokeza tena? Kwa sababu inaonekana taarifa zimetumwa tena sehemu zingine kama alivyotuma huyo Mr. Masanja mliosema. Mnafikiri kuna changamoto gani wananchi wa hapa? Kwa nini huyo Masanja yeye anatuma tena taarifa kama ilishawekwa hivi?
Hatujajua kama ndo yeye, kwa sababu nyinyi ndio wakutusaidia kwenye mitandao kwamba ni nani, na mambo ya mitandao kwa maana simu, si ndio? Kama ni line imesajiliwa ikusajiliwa, tufuatilie kwenye vyombo husika ili tujue ni nani. Inawezekana yeye akaongezeka na mwingine, lakini kwa leo sisi tunajua source ni nani, ni yeye. Kwa hiyo kama kuna watu wanawatumia, au sio, kwa ujanja ujanja wake, au sio, ili asionekane kwamba anaendeleza mgogoro, basi vyombo vya dola vifuatilie ili tumjue ni nani, kwa sababu huyu ni mtu ni hatari.
Sawa. Haya, asante mzee wangu. Asante mzee wangu. Ndio.
Na haya malalamiko ambaye anayelalamika, nikisema wananchi nitakataa kama kiongozi, kwa sababu sijawahi kusikia mwananchi wa aina yoyote aliyelalamika choo kiko barabarani zaidi ya yeye huyo Masanja ambaye alinipigia simu nikiwa ofisini, akatamka, mwenyekiti, mkuu wa mkoa anataka kuja, kile choo kiko barabarani. Nikamuuliza umeambiwa na nani? Akasema mimi ninafahamu vizuri. Nikaambia haina shida, hilo tatizo lilishaisha kwa sababu ninaongea ukweli. Mimi kama mwenyekiti, wakati majengo haya yanaanza na hiki choo kinaanza, nilimpigia simu mwenyekiti mstaafu, nikaambiaje, naingia madarakani na nikiwa kama mwenyekiti mwenyeji wa shule ile ya Juhudi, sijajua ramani ya hii shule inaishia wapi. Mwenyekiti mstaafu alinijibu kwamba naomba uende kwa Balozi Felix Mkude, nenda kachukue kipande cha hiyo ramani, anaweza akawa nayo. Nikamwambia wewe mwenyekiti, umekaa madarakani miaka 10, hauna hiyo ramani? Akaambia mwenyekiti, hiyo ramani mimi sina. Kwa hiyo tulihangaika tukiwa na mkuu wa shule, mratibu elimu ambaye alikuwa Aisha Kombo, pamoja na kamati ya shule na afisa mtendaji na mtendaji wa mtaa. Tulihangaika sana kuitafuta hiyo ramani bila mafanikio mpaka tunajenga hiki choo.
Ramani. Mlihangaika kuitafuta wapi?
Yaani tulikuwa tunaendelea kuhangaika, ikafikia nafasi huyu mkuu wa shule akaenda ardhi.
Aha.
Mafanikio ya ardhi ndiko tu.
Kwa afisa elimu mlienda? Manake ngazi yake akishatoka ni mratibu elimu kata, afisa elimu, baadaye ardhi wako viongozi hapa. Mlienda wapi?
Na hisi alienda huko kote.
Oh, ni huyu.
Lakini mpaka tuna
Afisa elimu kata aliyekuwepo ana taarifa hiyo, ndio tukashauriana naye tukaandika barua ya kupeleka ardhi kuomba kuonyeshwa eneo hilo, lakini tulianzia ikasainiwa kwa afisa elimu iende kwa mkurugenzi ili ifike kule ardhi.
Haya, umefuatilia majibu uliyoyapata yako?
Ndiyo nikapata ramani.
Umepata ramani.
Ndiyo
Haya, hiyo ramani inasemaje? Ndio mtupe majibu sasa.
ni ya 2004,
Kwamba
ilisha be approved toka 2004.
2004 imesemaje kuhusiana na swala hili? Si mlikuwa mnatafuta ramani, mmesema kwa mmeipata.
ndio
Tulishaipata yeye haipo.
Mwenyekiti anaijua?
Yeye anajua ipo.
naifahamu, ndo ikaja ikaonekana kusema kwamba tuko karibia na barabara.
Okay, inasemaje? Karibia sio?
Yaani tumeingia sio sana.
Aha, haya, ehe.
Tumeingia sio sana. Ndio ikabidi tuwaite wataalamu. Kuwaita wataalamu wakatuelekeza. Na mkuu wa mkoa
Wataalamu wa wapi?
wa manispaa.
Si wako hapa? Eti injinia mlikuja?
Na alikuja mtu wa mpango miji
Wa mpango miji na surveyor.
na survey.
Kiongozi ulikuja?
Mkuu, kwa kifupi labda tuliweke hili clear.
Haya, tumsikilize na huyu. Ehe.
Ujenzi ulianza kabla mipaka kujulikana, yaani walikuwa wanatumia mipaka ile ya asili, kwa maana
Ndio.
2013.
huu ujenzi wa chuo hiki ulianza wakiwa wanatumia mipaka kwa ufahamu kwamba Walikuwa wanafahamu mipaka wanaishia kwenye huu mti.
Wa chuo hiki.
Kwa hiyo wakaanza ujenzi kwa kutumia mipaka hiyo. Lakini bahati nzuri au mbaya, huku palishapimwa tangu hiyo 2004. Eneo hili lilishakuwa demarcated na approved na lina namba plot namba 210 block R Kihonda. Unaelewa?
Sawa.
Kwa hiyo mkuu wa shule aliwahi kuleta maombi ya kuja kuonyeshwa mipaka ya kiwanja cha shule, lakini wakati huo tayari washaanza kujenga.
Wameshajenga.
Sawa? Tulipokuja kuwaonyesha sisi na wao tukagundua kwamba sehemu kidogo ya choo iko barabarani.
Barabara.
Nakupigia mkuu. Nakupigia mzee simu leo.
Hoja ya msingi ya malalamiko haya ndio ambayo hata sisi hatuioni ni athari inayotokana na choo hiki kuwepo hapa.
Nitakupigia mzee simu leo. Nitakupigia.
Yaani ndio hoja ambayo sisi binafsi hatuioni. Kwa sababu hii barabara kwanza, hata kama haipo, hata kama tukiamua kuiziba leo, hakuna atakayeathirika. Hii ni barabara imewekwa kutenganisha tu eneo la shule na maeneo jirani. Yaani shule imezungukwa na barabara mote, box lote. Hapa kuna barabara, pale kuna barabara, huko kuna barabara na kule nako kuna barabara. Lakini hawa majirani wanazo barabara ambazo wanaweza kutumia bila kutegemea hii. Kwa namna yoyote ile hakuna athari ya choo hiki kuwa hapa. Lakini kwa kuwa imetokea hivyo, imeamriwa kwamba injinia atanisaidia pale, itakuja kuchongwa hii barabara. Bahati nzuri barabara ni ya mita 10 na hiki choo kama kimeingia sana basi imekula mita 2. Unaelewa? Kwa kuna bado kuna mita 8 nzima. Gari gani haliwezi kupita kwenye mita 8? Kwa bado sehemu ya barabara ipo kubwa tu ya kutosha. Lakini sijui hoja ya msingi ni nini huko. Lakini imeamriwa kwamba itachongwa angalau ionekane.
Hoja ipo, surveyor, usiseme hamna hoja ya msingi. Hoja ipo, watoto wanaongezeka, watu wanaongezeka huku, hata kama haijachongwa saizi baadaye itakuwepo. Ni kitu kizuri kuweka tahadhari. Yeah, ni kitu kizuri kuweka tahadhari. Mradi kimeshajulikana kiko hivyo, tuombe sasa mainjinia. Kwa sababu hili limeibuka ni kwa sababu halijafanyiwa kazi. Tangu alivyokuja mkuu wa mkoa akatoa maelekezo halijafanyiwa kazi, liko kimya. Kwa ndio maana limeibuka tena. Injinia, tupe maelezo ambayo yanatuonyesha kwamba sasa hili jambo halmashauri mtalifanyia kazi ili lifike mwisho, ionekane kwamba sasa choo kilishajengwa. Kwanza mkubali kama shule, Mratibu Elimu Kata na mwalimu mkuu, mkubali kama shule kwamba hamkufuata utaratibu unaotakiwa. Itakiwa mjue, muwe na ramani kwanza ndio mjenge kichoo. Kwa sababu waliojenga madarasa walifanya jambo zuri, ila wakati wa kujenga huku inatakiwa mconsult kwamba je, hapa tunapojenga ramani ikoje, kwa sababu ramani ilishakuwepo. Kwa hiyo imeshatokea hivyo kama ilivyotuambia surveyor. Sasa tuone ni namna gani ya kuchukua hatua za haraka ili kuweka nini, harmonization, yani kuweka hali ya shwari, isibaki hivyo na ugomvi ugomvi. Hata huyu Masanja amesema hivyo, yeye ni nani? Kama ni mwananchi lazima anashirikiana na hawa masurveyor, yeye ana ramani, anaijua wapi, anajua mipaka, na maana anatafuta information za maeneo haya ili zikae vizuri. Kwa hiyo of course sawa, walishapita, lakini ni kwa ajili ya kuweka hali iwe nini, iwe shwari.
Alikuwa mwenyekiti msaidizi.
Tuichukulie kwa chanya, yani positive, kwamba umekuja huo ujumbe, sasa tukae pamoja na mainjinia na masavea tuone, je, hiyo mita 8 iliyobaki, je, inaweza kaongezewa kule 2 ili huku kubaki salama? Ehe, nikuombe sasa injinia tupe mwongozo hapa. Kwanza ni kwa nini alikufanyiwa kazi tangu mkuu wa mkoa alipotoa maelekezo mpaka sasa? Na sasa je, tutalifanyaje mwafaka ili jambo liishe? Injinia, karibu.
Maelekezo yaliyokuwa yametolewa na mkuu wa mkoa yalikuwa ameelekeza watu wa mipango miji kuweka, kutokana na maelekezo aliyoyatoa kwa kipande kilichobaki cha mita 8, wenzetu wa mipango miji warekebishe zile ramani zao, ndio maelekezo yaliyokuwa yametolewa. Lakini kutokana na hili lilivyotokea, kuna haja sasa ya kuichonga hii barabara na maandalizi tunayafanya ili kesho tufungue hii barabara ionekane, ili wananchi waweze kuona kwamba mpaka kati ya choo na barabara ni wapi. Kipande cha mita 8 ina maana tutakuwa na reserve ya mita 2 kwa ajili ya service line, kama ni mabomba ya maji safi na miundombinu ya umeme na sehemu zote mbili. Kwa hiyo korido ya mita 6 tutachonga.
Tutaacha mita 2 upande wa choo na upande mwingine mita 2. Kwa hiyo korido itakayofungua ni ya mita 6.
Aha. Tunashukuru sana injinia, amekubali kwamba kesho, mmesikia nyewe wenyewe alivyosema kesho kwamba utaratibu utafanya uchonge hapa. Swali nalokuuliza injinia, mtakapochonga hizo mita 8 haitaathiri ramani ile? Kwa sababu huyu Masanja anachokiongelea ni lile eneo ambalo liko karibu na barabara. Sasa tueleze injinia, halitaathiri?
Mimi sikutakuwa na athari kwa sababu hizi ni barabara za kwenye mitaa. Almost coverage yake ni ndogo. Nikiwa ni mita 7 8 inatosha.
Ni ngapi? Coverage yake ni ngapi? 8 itatosha.
Sababu hizi barabara street light hizi utaziona kwamba ni mita 6 korido yake.
Sawa.
Kiongoza hiyo kwa mita 8 iko sawa sawa. Na maeneo ya shule kama haya hiyo reserve ya mita 10 kwa sababu ni taasisi. Lakini ukienda kwenye barabara zetu za mitaa ni mita 8, mita 6 korido ya barabara.
Sawa.
Kwa hiyo hakutakuwa na athari.
Haitakutana.
Na hata hawa sasa hivi tumeshaandaa layout ya ramani hii ya hii shule.
Ndio.
Hata kwa mipango ya future ya uendelezaji tumeshawakabidhi ili wanapotaka kuendeleza wataendeleza wakiwa ndani ya mipaka yao na majengo na mpangilio wa majengo.
Sawa. Aha.
Tumeshawapangia.
Okay. Tunashukuru.
Labda mkuu, kuna wazo lile
Ndio, karibu injinia wa TARURA. Ndio.
alitoa mkuu wa mkoa kwamba watu wa mipango miji wafanyie kazi, kwa sababu hiyo ni nyaraka.
Sawa.
Ikibaki kule kwenye makabrasha, mtu mwingine atakuja, sisi hatupo, anakuja na maelezo hayo hayo na hakuna mtu atakayeweza kumpinga. Kwa hiyo ni vyema lile wazo lake la kwamba watu wa mipango miji wahuishe sasa, kwamba barabara hii badala ya kuwa na mita 10 iwe mita 8, ili eneo liongezewe kwenye shule.
Sawa.
Inaweza ikajengwa hoja kwenye CMT na nini, taratibu zote zikafanyika kama mkuu wa mkoa alivyoagiza. Isipofanyiwa kazi hilo bado litasumbua tu. Baada ya miaka 5 atakuja mtu mwingine anasema choo iko barabarani.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa.
Nani sasa na mipango miji iko wapi? Si ni wewe engineer? Asave. Umelipokea hilo eh? Lipokee kama alivyotushauri meneja wa TARURA mkoa kwamba mkaweke kimaandishi na ijulikane kwamba mipaka ni hii, na taarifa hiyo mlete feedback mkoani, kwa sababu mkuu wa mkoa hana mrejesho. Tangu yametolewa hayo maelekezo bado hamna mrejesho wowote. Kwa hiyo unaonekana mgogoro bado upo. Kwa hiyo nikaomba mkafanye hivyo kama alivyoahidi injinia, na wewe kesho mfanikishe, kesho mlete hiyo taarifa ili tutoe taarifa kwamba mgogoro haupo tena. Sawa viongozi? Afisa elimu naomba usimamie hilo. Uhakikishe inaenda vizuri, shirikiana na mwalimu mkuu, fikiana na mratibu elimu kata na viongozi mko hapa, wenye viti pamoja na mtendaji alikuwepo hapa, yuko wapi? Mtendaji simamia. Hizi ndio shule zako hizi mtendaji. Sawa eh? Niombe injinia wa mkoa kabla injinia wa halmashauri.
Labda lingine kwenye hii nali tumeonyesha, tumeelekeza miti ya kukata. Nafikiri kama kata wakate hii miti ambayo tumeonyesha kwenye korido hii ya barabara inapochongwa basi pasiwepo na vizingiti.
Mita. Aha.
Kwa mfano hii zoezi ikifanyika leo, ili kesho hata greda likija basi iweze kuwa clear.
Leo.
Baada ya nyinyi kuondoka, samahani mkuu, mwenyekiti mwenzetu aliwahi kufika hapa.
Sawa. Ndio. Nimkaribishe injinia wa mkoa aweze kuongea kuhusiana na jambo hili. Karibu injinia.
Asante. Mimi nadhani kikubwa ni hizo document hizo, jinsi ya kuireview. Sasa VEA sijui mkireview mna mpaka muipeleke tena kwa kamishna au kufanya nini? Ndio utaratibu ulivyo. Ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo ile layout ambayo mmeitengeneza sasa ya shule nzima, si ndio? Itakuwa accommodated kwenye ile eneo kama lilivyo, si ndio? Na hiyo mmeconsider hii sasa corridor ya mita 8 sio 10 tena.
Na consider hiyo nani.
Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja ya kubadilisha hiyo, mpeleke kamishna yuko karibu hapo. Hiyo review muifanye ili mdocument hiyo na hicho kipande hicho mwaletee huko. Sawa eh? Na shuleni hapa kwenye ile mbao ile wekeni ile layout na hiyo mipaka yenu ilivyo kwenye ubao pale, ili tuondoe huo mgogoro.
Sawa kabisa.
Kila mtu akija unamwambia soma pale.
Soma hapo. Sawa kabisa.
Asante.
Asante sana injinia wa mkoa. Ni imani yangu kwamba sasa mgogoro